Ni pira la Dubai, pira la kukata na shoka, mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Mbeya City. Ni mimi mwana michezo wako nitakuwa nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi ya kukata na shoka Mbeya City, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Simba Sport Club. Nikiwa ninazishikilia dakika 90 hapa, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza utakuwa unasikia mazungumzo ya makocha wa timu zote mbili, makapteni, zile line up za vikosi vyote viwili, lakini pia na msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Nikusihi uwe nami, usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza basi kupata matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam. Ninaona vikosi tayari vimeshaingia uwanjani, lakini pia mashabiki wa Simba Sport Club wakiwa ni wengi sana. Usajili ukiwa tayari umeshakamilika wa dirisha dogo kwa timu zote mbili, makocha wapya wa Simba Sport Club wakiwa wameshuka na benchi la ufundi, lakini pia kwa upande wa Mbeya City wakisema na sisi hatuko nyuma, wakiwa wamefanya usajili wao wa kutosha. Basi huyu hapa ni kocha mpya ambaye ni mechi yake ya kwanza na Simba Sport Club, akiwa ana ufundi wake wa kutosha, lakini pia akiwa na mawili matatu ya kusema juu ya mchezo wa leo, na anasema ni kweli hii ni mechi yangu ya kwanza nikiwa nimekabidhiwa Simba Sport Club nikiwa kama kocha mkuu, lakini nahakikisha kwamba tutafanya vizuri, kwani mazoezi tuliotoka nayo kule Dubai tumefanya mazoezi ya kutosha na mechi za kirafiki, hivyo ni wakati wetu sasa wa kuonyesha kile tulichonacho. Usajili upo, lakini pia wako wachezaji ambao watakosa huduma ya leo wakiwa ni majeruhi, lakini timu ni kubwa na timu imekamilika kwa upande wa substitution, lakini pia kwa upande wa wachezaji wote. Lakini pia kocha wa Mbeya City ambaye ana historia nzuri sana na kikosi chake akiwa amekitoa mbali, lakini pia huu sio mchezo wake wa kwanza na Simba Sport Club, akiwa anasema kwamba anaijua Simba vizuri na alishawahi kucheza mechi kadha wa kadha, hivyo anajua ni namna gani ya kutumia mbinu kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Wamefanya mazoezi ya kutosha na vikosi viko vizuri kabisa, wachezaji wakiwa fiti lakini kalikiti, hivyo ni wajibu wa wachezaji sasa kuingia uwanjani kuonyesha ni nini walichonacho akilini mwao, lakini pale kwenye mguu na kuchezea mpira, hasa mpira utembee na boli itembee. Nikiwa ninamuona mwamuzi wakati ameshikilia mpira, lakini pia waamuzi wa pembeni wakiwa wako tayari kulianzisha dimba. Ni kusomea kwa haraka haraka vikosi vya timu zote mbili. Kwa upande wa Simba Sport Club, mlangoni kama kawaida ni goalkeeper Aishi Manula, Shomari Kapombe, Hussein Zimbwe Junior, Enoko Baka, Joash Onyango, Kanuti, Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin, John Rafael Bocco, lakini pia atakuwepo Ntibanzokinza, huku akimaliza Pape Ousmane Sakho. Kwa upande wa NBC wa Mbeya City atakuwepo Harun Mandanda, Kenneth Kunambi, Mpoki Mwakiuke, Samson Madeleke, atakuwepo Hamadi Waziri, Azizi Andambwile, Suleiman Ibrahimu, Jamal Dunazi, Paul Nonga, Eliudi Ambokile, lakini pia na Semuju Joseph. Hivyo ni vikosi vya timu zote mbili. Sasa hii hapa ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, kwamba ni nani anaongoza ligi mpaka hivi sasa, ni nani anashika mkia. Yanga Africa akiwa kileleni kwa pointi 53 mpaka hivi sasa. Simba Sport Club akiwa anafuatia na pointi zake 44, Azam FC kwa pointi 43 nafasi ya tatu, Singida Big Star nafasi ya nne kwa pointi zake 40, Geita Gold akiwa nafasi ya tano kwa pointi 27, Namungo FC akiwa na pointi 26 nafasi ya sita, Mtibwa Sugar nafasi ya saba kwa pointi 25, Kagera Sugar 24 kwa pointi 24 nafasi ya nane, KMC 23 nafasi ya tisa, Mbeya City akiwa 21 pale nafasi ya 10, Tanzania Prison 21 akiwa na pointi 21 nafasi ya 11, lakini pia Dodoma Jiji mwenye pointi 21 nafasi ya 12, FFC akiwa na pointi 20. Tukumbuke jana Ihefu alipoteza juzi. Coastal Union mwenye nafasi ya 14 kwa pointi zake 18, lakini Ruvu Shooting nafasi ya 14, nafasi ya 15 kwa pointi 14, huku akimaliza Polisi Tanzania mwenye nafasi ya 16 kwa pointi zake 14. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa, lakini pia bado ligi ni ndefu, hivyo lolote linaweza kutokea. Ubingwa utaangukia kwa nani? Yetu macho. Nikualike uwe nami mwanzo hadi mwisho ndani ya dakika 90 za mechi ya Simba Sport Club.